Babu fil insati yawm aljumaa fil khutba. Siku ya Ijumaa kuna khutba. Kama kuna khutba ina maana khatibu anazungumza, basi napasa kwa sababu yeye anazungumza, sisi tunyamaze tumsikilize. Ama sisi tukiwa na mazungumzo mengine, kila mmoja na rafiki yake anazungumza, anapanga mipango au kadha, hawa anapanga mipango ya ilmu, hawa anapanga mipango ya biashara, hawa anapanga mipango yao ya serikali yao msikitini, maana yale makusudio yatakuwa yamepotea kabisa. Kwa haina haja sasa khatibu kuwa anazungumza. Kwa hiyo iko haja khatibu anapozungumza watu kunyamaza, kumsikiliza, na hayo ni maamrisho ya Mtume sallama. Kwa mlango huu unahusu kunyamaza na kutega sikio, kumtegea yule khatibu, sio kunyamaza tu na kusikiliza, bali kutega sikio. Fastami'u, fastami, sio kwamba samia samia, yani imekupita pita tu, kama vile mtu anaendesha gari yake au mtu ana pikipiki yake ameweka Qur'ani inasomwa, huyu anasikiliza, huyu asikilizi Qur'ani ikisoma, inatakiwa mtu fastami'u, istimaa ni ile kutega sikio, huna lolote isipokuwa unasikiliza ile. Ama unasinzia huko na Qur'ani inasoma na kubembeleza, hiyo labda rukia kwako hiyo, ili upate usingizi, lakini haingii katika ile fastami'u la. Sisi tumefahamiana, ansitu haingii. Kwa hiyo inatakiwa hutuba kwamba watu tusikilize, tutegee sikio, tunatuzingatie yale tunayokumbushwa, dhikr tuzingatie, na ili kuyazingatia vizuri yale, manake tuwahi msikitini. Ukichelewa huja kuuliza bwana, khatibu alisema nini? Ah, bwana hutuba ya leo kiboko bwana, Allahu akbar. Ah, khatibu ametembea. Aya, unajua yule khatibu nampenda sana. Sawa, ametembea, kazungumza nini? Hapo hamna, hapo shapotea. Yeye alikuwa anayumba yumba tu, kwa sababu alikuwa hategi sikio kumsikiliza. Labda anapenda ile sauti yule khatibu, anapenda umbile, au mwenyewe tu anampenda tu, basi akimuona asikia burudani kabisa. Ah, sasa kumbe hataki yale, takiwa yale anayozungumza yale tufaidike, tuyachukue, tukayatumie. Sifahamiana? Naam.